Jambo kaka, jambo ndugu.
Habari tena.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo naona kuko weza ya mzuri sana kabisa.
Hali ya leo iko nzuri, tunaona sikuvaa hata jumper.
Naona umekaa enda, unatoka wapi?
Tulikuwa tunamaliza maombi, tunajua leo Saturday tunakuwa na maombi ya kanisa.
Sasa nitaka nikuulize kitu ndugu yangu.
Ndio.
Last week tuliingilia kanisa Pine Lodge. Sasa nilikuwa nauliza kesho tena ni Sunday, tutaingilia pale ama kuna mabadiliko?
Yani wewe bado haujapata habari.
Bado.
Kwa kupata habari zetu, kitu cha kwanza make sure uko group ya WhatsApp ya African Service. Na kwa hiyo unaongea na mchungaji anakuongeza namba yako kwenye WhatsApp ili mahabari zote uanze zipatia mle ndani. Hiyo ni moja. Na cha pili ni kwamba kwa swali lako, kesho tutaingilia ku Lutheran Church African House kuanzia saa 9 hadi saa 11:30. Mahali imebadilika, sio ku Pine Lodge. Naona tena hali ya hewa na mambo ya maji bado ingali inatuvuruga, kanisa haijakuwa tayari. Na pia tunakumbushia wengine wote msiendi ku Life Church Mooroopna, bado kanisa haijakuwa wazi, bado wangali wanatengeneza tengeneza, na wala msiendi ku Pine Lodge. Hii wiki mambo yamebadilika, tutaingilia ku African House kuanzia saa 9 hadi saa 11:30.
Oh, asante sana, nimepata sasa hizo habari. Na mimi naona ulikuwa unataenda mahali basi safari tena.
Ndiyo, nimekuona unakuja, ndio nikasema kwa sababu mimi pia nikusalimie.
Okay, asante, nashukuru.
Asante. Tuonane kesho. To all in the name of Jesus, all members of Life Church 3 p.m. service, African service. This is a reminder and an invitation that tomorrow we will meet at Lutheran Church. We will not meet at Pine Lodge like last week, but we will be at Lutheran Church African House. So you are all invited, you are all welcome. Let's come and let's celebrate and let's worship together our miracle working God.
Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wandugu wapendwa katika Kristo, nilipenda kuwajulisha kwamba tutakuwa na ibada yetu ya Life Church kwenye kanisa la African House kesho, siku ya Mungu, na tunawakaribisha nyinyi nyote pale ili tuje tuchangie neno la Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu asifiwe sana.
Amen. Na pia tunapenda tukumbushe tukazia kwamba ibada itaanza saa 9 na inamalizika saa 11:30. Karibuni nyinyi wote. Ikiwa wewe ni mgeni umetembelea Shepparton, tunaomba ujiunge nasi kesho, na wanamemba wote wa Life Church African Service tunawakaribisha nyinyi wote. Karibieni, Mungu awabariki.